Bwana asifiwe. Kwa hii dunia, wale watu ambao wamefanikiwa walijua ni nani watafuata. Who you follow determines whether you will succeed or you will not succeed. Nataka niwaambie wapendwa, leo nimesimama hapa very humble kwa baraka hii, ni kwa sababu hao watumishi wa Mungu walifuata mfano mzuri, the dreams of their father. Walifuata. Kuna wengine ambaye walifuata watu wenye walikaa na kungojea. Unajua Isaac Newton alikuwa anakaa chini ya miti ya mapera saa zingine, na ilipoanguka yeye hakutosheka na hiyo mapera, alitaka kufuata kwa nini imeanguka, ndio akapata force of gravity. Kama angekuwa mtu wa kukaa na kutosheka, kama angekuwa mtu wa kukaa na kutosheka, yeye angebakia hapo. Nyinyi, you are successful brethren because you followed, mulifuata the aspirations of your father. Nataka niwaambie nyinyi, to the generation that is forthcoming, mfuate mfano wa baba yenu. Kitu cha kwanza, babu yenu hakungojea kukaa pale chini na kuangalia sehemu ambayo walikuwa naye. Hata saa hii sidhani kama wanatamani kurudi huko. Wale wenye walikuwa huko na wakatosheka na huko hawakuendelea. Yeye alikuwa na ndoto ya kupata zaidi na kuongeza zaidi. Ninaomba kila mmoja wenu have a dream that you will have something in your name. Kuna baraka kitu kikiitwa kwa jina yako. Hata certificate ni mzuri, uwe na certificate nzuri ambayo imeandikwa kwa jina yako. Ni vizuri kuwa na shamba nzuri imeandikwa kwa jina yako. Ni vizuri kuwa na many achievements, but it is in your name. Let us follow the people who have aspired. Your father is a perfect example of inspiration. Wengi wameandikwa kazi, wengine walimalizia bila kununua chochote. They had bigger jobs, but they did not aspire. It is my prayer that you will aspire. Mkienda shuleni, aspire to be the best. When you teach, aspire to lead in your profession. Aspire to have the best of the character. Wanasema what is important is competence, character and a community concern. Kuwa na tabia ambaye ukitajwa kwa jina yako, people respect you. Wherever you go, may you aspire. Today we come to celebrate jamii that aspired. They were not satisfied. They aspired to have something on their own. And today we are celebrating. It is my prayer kama padri wenu, nikuje siku moja kwa kitu ambacho kitaitwa kwa jina yako, kama harusi ya dada wangu Leirida kwa jina yake,
Amen.
kama kitu ambacho inafanyika kwa jina yako, and we will celebrate, we will feel great. There is no greater joy that you will give your parents than to have something in your name. My father came one day, alikuja kunitembelea kwa shamba, ilikuwa point moja, but he was the happiest. Ingawa alikuwa amenipatia shamba kama eka 8, lakini alipokuja kuona yangu point moja, he was happy na akasema hii ni kwa jina yake. Today, make your father and your mother proud by aspiring. Number 2, we come to celebrate someone who took action. Maneno matupu hayasaidii yeyote. Usiseme nitafanya. Kuna watu wengi wamesema nitanunua na hajawahi, kwa sababu they spoke without action. We come to celebrate someone who took action. Mimi nataka niwaambie, you are privileged.
You have a role model, someone who took action. It is my prayer, ukienda shule this term, may you take action. Kwa yule mwenye anacheza hockey, play like never before. Take action. We want your name to be written in Africa. Na saa zingine we ndio utapandisha padri ndege. Na kama ni hesabu, do mathematics like nobody's business. Na kama wewe unasoma, read like never before. Take action. Maneno matupu haisaidii. Biblia inasema faith without action is dead. Is dead. Imani bila matendo imekufa. Kama angekuwa akisema kila siku, kama mzee na mama angekuwa akisema tutafanya, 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 bila kuweka matendo na action, hakuna kitu kingefanyika. Ninasema ya kwamba watu wote wamefanikiwa na watoto wote ni wale wamechukua hatua. From today, ask yourself, what action will I take to make my life better? And I'm speaking in a holy ground. Why? Because it is something written in the name of somebody that you cherish. Kwa hivyo, sikia maneno haya na ikubebe na uzito ambayo inastahili. Number 3, have an attitude. It is not only an aspiration. It is not only an action, but have the right attitude. The right attitude is never give up. In life, never give up. It doesn't matter where you are now. What matters is where you will end. Haijalishi penye uko sasa. Penye inajalisha ni penye utaenda. Where will you go? And it is my prayer that you will end well. In school, leave a mark. Have an attitude that even if I do not leave a mark, I will leave a scratch. Nitafanya jambo. Penye niko shuleni, I will do something. Na hata kazini, I think you have left a mark. Nataka niwaambie, ingawa hakuna mtu atasema, lakini kwa roho imeandikwa you have left a mark. Chenye tunafanya leo is a mark, na hii alama haifutiki, na siku zote itakuwa huyo mtumishi wa Mungu alifanya hivyo, kama mzee na kama mama. This is a mark, and I'm telling you, shukuru Mungu, you have left a mark. Your attitude should always never give up, never say die. It is never over until it is over. You can do better. The other attitude is that you are humble. Unajua kuna mtu ananunua nusu point na anajisifu dunia yote. But when you are humble, Mungu anawainua. Hata mimi am impressed. And God will add you. When you are humble, Mungu atakuinua. Kwa achievement ambayo uko naye, kwa darasa ama popote, ukinyenyekea, and humility is asking God to come and be part of this place. Tunaimbanga Bwana u sehemu yangu. May God be part and parcel of this investment. Na Mungu akiwa part and parcel of this investment, this investment will last forever because God is a portion. I thank God for the humility. Wangesema mimi naweza kujipangia mwenyewe. I can do it. But you have said, God, I need you here. May the Lord keep that attitude in you. Lastly, as I conclude, nataka niseme there are three things. Today, I want to read Psalm 27 and verse 14. The Bible says, wait upon the Lord. Hapa umngojee Bwana. Why do we wait upon the Lord here? Because God has your answers here. Majibu yako yanapatikana hapa. Yeye anajibu ya kimwili na ya kiroho mkiwa hapa. May God give you peace, rest, and even prosperity from this place. Wait upon the Lord. Once we wait upon the Lord, is the Alpha and the Omega, the beginning of all the good things and the end of all the bad things. Wait upon the Lord. Hapa ni pahali pa kungojea Bwana. Keringet. Wait.